Tuliandika barua ya kuomba eneo kwa ajili ya biashara ya chakula na vinywaji, na baada ya kuomba tulipatiwa control number za kuendelea kulipia eneo ambalo tumeliomba. So tukaanza ujenzi wa awali kabla ya kuanza biashara rasmi, lakini kwa sababu eneo lilionekana dogo tuliloliomba mwanzo na matarajio yakawa makubwa, tukaomba tena kuongezewa eneo mwezi wa 3 mwaka 2023. Bahati mbaya majibu ya kuongezewa eneo yalichelewa, kwa hivyo hatukuweza kufungua biashara kwa kuwa tulishindwa kujenga baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa ni miundombinu ya choo na jiko. Hivyo tuliendelea kusubiri majibu ya shirika la reli, ambapo ilipofika mwezi wa 7 tulikumbushia kwa barua, na mwezi wa 8 tukajibiwa kwamba tumekubaliwa kulitumia eneo na tukapandishiwa kodi kwa sababu tuliomba eneo kubwa zaidi, lakini tulipandishiwa kutoka 180,000 mpaka 720,000. Na kwa kuwa tulishaanza ujenzi wa awali tukaona hatuna haja ya kukata tamaa kwa sababu ya gharama zilizoongezeka. Tukafanya malipo ambayo yaliainishwa kwenye barua ya shirika la reli, yanahusisha mkataba wa miaka 3, na barua ilielekeza condition ambazo sisi kama wapangaji tunatakiwa kuzifuata kuhakikisha eneo la shirika linatumika vile ambavyo imekusudiwa. Hivyo kuanzia mwezi wa 8 rasmi tuliongeza nguvu ya uwekezaji kwa kushirikiana na mkurugenzi mwenzangu Ngamwela Mkalimoto, tukafungua biashara rasmi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023 baada ya kupatiwa leseni kutoka jiji na pia baada ya kuisajili eneo la biashara kwenye taasisi zote zinazohusika. Hivyo tuliendelea na biashara kwa amani mpaka ilipofika mwezi wa 12 tarehe 11 ambapo niliitwa ofisi ya TRC mkoa, nikafahamishwa kwamba shirika linakusudia kuchukua eneo lake, hivyo niondoe uendelezaji niliofanya. Kwenye kikao, kusema ukweli, tulizungumza na nikawaambia nahitaji notice rasmi ili nijue tatizo ni nini na utaratibu gani unaweza ukatumika, lakini sikuweza kusikilizwa na shirika. Tarehe 11 ambayo ndo nilipatiwa barua, na tarehe 11 hiyo hiyo lilikuja kufunga eneo la biashara. Hivyo ili kuendelea mimi kutafuta haki, niliwasilisha swala hili jumuiya ya wafanyabiashara na pia kuanza taratibu za mahakama, ambapo jumuiya ya wafanyabiashara walilichukua na kulipeleka kwa viongozi wa serikali ikiwemo mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Na sisi kama DM Sports Pub tuliendelea na taratibu za mahakamani ambavyo tulielekezwa kuishtaki serikali tunahitaji kuandaa notice ya siku 90, hivyo tuliwasave notice kwa tarehe 14 mwezi wa 12, tukitarajia kwamba notice yetu itakuwa ni room ya mazungumzo kati ya sisi na shirika kufahamu kuna tatizo gani na tuna uwezo wa kulitatua kwa namna gani ambayo haitaathiri upande wowote. Hadi kufikia mwezi wa pili, notice yetu ya kushtaki shirika kwamba limekiuka mkataba na makubaliano yote ya awali haikujibiwa, na harakati zetu za kufungua kesi ya msingi mahakamani zikiwa bado hazijakamilika, shirika liliamua kuja kufanya uvunjifu na lilipanga kufanya uvunjifu usiku wa manane. Bahati nzuri waliweza kuzuiliwa mpaka asubuhi, ambapo kwa kushirikiana na jeshi la polisi ambapo walikuwepo wakisema wapo kwa ajili ya kulinda amani, uvunjifu ulifanyika bila ya oda yoyote aidha kutoka serikalini, kutoka mahakamani, iliyokuwa ikionyesha kwamba sasa eneo livunjwe kwa sababu kuna kumekiukwa mambo kadhaa.
Hivyo kwa sisi kama DM Sports Pub tunasikitika kwamba hatukuweza kuoneshewa vielelezo ambavyo vilihalalisha zoezi linalofanyika, na zoezi limefanyika kwa namna ambayo inaonekana kama sisi ni wavamizi na hatuna haki ya mazungumzo yoyote ya busara. Hivyo tumesikitishwa kwa sababu ni hasara ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuzuilika, ni hasara ambayo imecost wafanyakazi zaidi ya 34 ambao wameajiriwa wakiwa wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ni biashara ambayo sisi tumewekeza kupitia taasisi kwa kupata pesa kupitia taasisi za mikopo, mikopo binafsi na vyanzo vyetu wenyewe. Lakini hadi kufikia sasa hivi, kwa sababu ya hiki kilichotokea, biashara hakuna, tuna mashaka namna gani tutarejesha mikopo tuliyoichukua na hatujui hatima yetu ni nini. Hivyo ni maombi yetu kwa serikali kwanza kupitia shirika la reli TRC kutizama upya suala lililotokea hapa na kuona ukiukwaji wa haki, ukiukwaji wa taratibu za kisheria ili kuweza kurekebisha pale panapowezekana. Pia ni maombi yetu kwa ofisi ya mkuu wa mkoa kulitizama hili swala kwa mara nyingine na kusimamia haki na misingi ya wafanyabiashara, kwa sababu lengo bado lilikuwa ni kuchochea uchumi wa mkoa na uchumi wa nchi, na lengo hili limekatishwa bila kufuata utaratibu wowote ule rasmi. Tunaiomba pia Wizara ya Uchukuzi kupitia Mheshimiwa Waziri Makame Mbarawa kuangalia upya taratibu zinazotumiwa na shirika la reli kutoa maeneo na kuvunja maeneo, kwa sababu kama sisi tumeanza kufanyiwa hivi, kuna uwezekano na wengine wakafanyiwa vivyo hivyo. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri kupitia upya kinachoendelea na kuona ni namna gani tunaweza kusaidiana kama wafanyabiashara na serikali katika kuendeleza uchumi wa taifa na uchumi binafsi. Ni maombi yetu pia kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni maombi yetu pia kwa chama cha CCM kwa ujumla kutizama kwamba wafanyabiashara wanatakiwa walindwe kwa sera iliyopo, lakini wafanyabiashara imeonekana kuna viongozi wachache ambao wana uwezo wa kutoa maelekezo bila kufuata sheria na taratibu na kuweza kutotenda haki. Kwa hiyo tunamwomba mama yetu Samia Suluhu Hassan aliangalie hili swala kwa undani pia na kuona ni namna gani wafanyabiashara wanavyosikitika, sisi kama DM Sports Pub tulivyoonewa, na kuona hii ni dhuluma ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuepukika.
Kwamba inawezekana tulikuwa hatuhitajiki kuwepo katika eneo hili, lakini sisi binafsi tunalalamikia utaratibu ambao umetumika kutuondoa hapa. Inawezekana ukawa umempangisha mpangaji wako kwenye nyumba na akawa anakaa na wewe mmiliki wa hiyo nyumba ukataka huyo mpangaji aondoke, lakini tunaamini kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo tunafuata utawala wa sheria, basi tulikuwa tunahitaji kujua kwamba utaratibu upi ambao unatumika kuweza kutuondoa hapa. La hayo yote tunajua kwamba serikali chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu ni walezi wa sisi wa Tanzania wote, lakini tukiwaangalia zaidi vijana ambao tunajitahidi kujitutumua na kuweza kujitoa katika maisha magumu. Lakini sio hilo tu, pia tumeangalia namna nyingine ya kuweza kuwaajiri na wenzetu wengine kuwakwamua katika kile ambacho kinazungumzwa kwamba vijana tujiajiri, lakini tutengeneze ajira kwa watu wengine. Lakini inapofikia hatua unaona kabisa kwamba wale ambao wanatakiwa kuwa walezi wako wanakuwa ni watu ambao wanakukandamiza na kukudidimiza, hata kama ni kwa mlengo wa kusingizia kwamba labda utaratibu haukufuatwa, lakini tunaamini kwamba sheria na kila kitu kikiwa kimefuatwa. Malalamiko yetu ni kwamba sisi tunahisi tumeonewa na tunaamini tumeonewa. Ambacho kimefanyika hapa kikustahili kufanyika kwa watu ambao tumekuwepo hapa, tumefanya kazi kwa zaidi ya mwaka mmoja, tuko hapa leo tunaonekana kama ni wavamizi, lakini sio tu ni wavamizi, yaani unaondolewa katika eneo ambalo Ulikuwepo na ulikuwa unalihudumia kwa namna ambayo utaratibu unafuata, unaondolewa kama ni mwizi ambaye umekuja kufanya hivyo. Wengi wetu ni watu ambao tunajidunduliza kuweza kupata kile ambacho tunakipata na kufanya hichi kitu kama hichi hapa. Lakini kama anatokea mtu kwa juhudi ambazo mtu umezifanya mpaka kufikia kuwekeza kitu kama hichi, alafu anatokea mtu anazungumza kauli moja tu, alafu kila kitu kinakuwa kimeondoka. And then mimi nadhani inaleta picha mbaya sana, na inaleta picha mbaya sana kama tukiamini kabisa kwamba tumefanya hichi kitu kwa wema na hatujamkosea mtu yeyote. Amezungumza hapa katibu, kulikuwa hakuna emergency wowote ule kwamba tunatakiwa kifanyike hichi kitu ambacho kimefanyika. Mimi nilikuwa naamini kuna njia nyingi ambazo zingeweza kutumika na kuweza kutatua ili swala na kila mmoja akawa salama na akalizika na maamuzi hayo. Binafsi yetu sisi tunasikitika sana, tunafanya kazi zaidi ya 20, 34 hapa, lakini kuna watu wengi pia ambao walikuwa wanategemea kuuza bidhaa zao hapa ambao sasa hivi hawawezi kufanya hicho kitu tena. Kwa hiyo binafsi yetu sisi tunapeleka masikitiko haya kwa mama, tunaamini kwamba ni msikivu sana pamoja na serikali yake, wanaweza wakaangalia namna kuweza kulitatua hili swala na kutokutuacha sisi tukiwa hivi, kwa sababu tumeingia kwenye agency mbalimbali ambazo tumekopa mikopo, tumeweka rehani baadhi ya mali zetu ambazo tunazo, lakini mwisho wake unafumba unafumbua unajikuta upo katika eneo ambalo kama hili na hakuna hujui kesho yako inakuwaje.